Hii ni Nia 24 TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simoni. Ebana, tukiendelea kusalia katika habari za kimichezo na burudani, na leo tuko mkoani Morogoro ambapo timu ya Moro Kids yenye maskani yake mkoani humo inatarajia kushiriki ligi daraja la tatu imeingia mkataba na muuzaji wa vifaa vya michezo Dula Sports kwa udhamini wa mwaka mmoja ambao utawezesha kupata jezi, mipira na viatu. Hebu tuangalie na tusikilize kilichojiri kutoka mkoani Morogoro.
Dula Sports tumeingia naye mkataba wa mwaka mmoja kuidhamini klabu yetu ya Moro Kids, kwa sababu tunafahamu kwamba mpira sasa hivi umekuwa na changamoto nyingi hususan kwenye vifaa vya michezo. Kwa hiyo Dula Sports tumewasiliana naye na ameingia mkataba na sisi wa mwaka mmoja kutuhudumia Moro Kids kwa upande wa jezi, lakini pia vifaa vyote vya michezo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Dula Sports kuingia mkataba na sisi wa mwaka mmoja kutudhamini, na tunafahamu kwamba tunaelekea kwenye ligi daraja la tatu inaanza tarehe 25 mwezi wa 10. Kwa hiyo hizi jezi zitakuwa jezi zetu rasmi, na kwamba hivi sasa tumezindua rasmi jezi zetu za msimu 2021 2022 kwenye ligi daraja la tatu. Kwa hiyo hizi jezi tutavaa kwenye msimu 2021 2022 kwenye ligi daraja la tatu. Tunashukuru sana, lakini hii ni mwanzo. Kuna udhamini mwingine unakuja pia, na hata Dula tulivyoongea naye amesema kwamba baada ya mkataba huu kufanyika hii leo, lakini pia kuna mikataba mingine inakuja kutoka kwa Dula Sports na Moro Kids.
Moro Kids ni klabu ambayo ni kwa Morogoro sasa hivi ambayo ndio naongoza namba moja. Kwa hiyo nimefanya mpaka mwenyewe kuwekeza sehemu ile pale, maana inatoa wachezaji wakubwa, wengine wapo Yanga, wengine wapo Mtibwa, wengine wapo Simba. Kwa hiyo ndio maana hata mimi nguvu yangu nyingi sana nimewekeza Moro Kids. Mimi kwa ufupi ile timu mimi imenivutia kwa ufupi. Kwa hiyo ni timu ambayo hata mimi mwenyewe naishabikia, ambayo iko kwenye damu yangu. Kwa hiyo maana nimeamua kuwekeza nguvu zangu nyingi pale ili niangalie mafanikio yangu nitafikia wapi.
Nipo hapa katika duka la Dula Sports kufanya makabidhiano ya vifaa kwa ujumla, jezi, mipira, viatu. Tupo hapa tunafanya makabidhiano, na kama mojawapo kama hii niliokuwa nimeivaa. Sisi unatupa chachu kubwa sana, kwa sababu kwa jumla tulikuwa hatuna ufadhili kama huu wa Dula Sports, tulikuwa tunajaribu kujitahidi kufanya vizuri, na kama ulivyokuwa unajua wewe mwenyewe katika nani timu yenye mafanikio katika mkoa wa Morogoro basi ni Moro Kids. Kama alivyojieleza mdhamini wetu Dula Sports ni kwamba kuna sehemu mbalimbali wachezaji tumewapeleka, na mpaka sasa hivi tunapokea simu mbalimbali katika hii Morogoro kutoka kwa watoto kuja kujiunga katika kituo chetu. Kwa hiyo na ufadhili huu na ukitoka katika vyombo vya habari, basi itakuwa chachu sana kutoka mikoa mingine kuja katika akademi yetu. Kwa hiyo kama sisi kama Moro Kids tunamshukuru sana Bwana Dula.
Kwa majina naitwa Haya Juma David, ni captain wa Moro Kids. Tunashukuru kwa kupata udhamini huu, kwa kudhaminiwa viatu, mipira pamoja na jezi. Itatusaidia katika klabu yetu ili tuweze kufanya vizuri katika mashindano yetu ambayo tunajiandaa na ligi daraja la tatu. Kwanza tumejiandaa vizuri kutokana na mashindano haya, na ligi haina muda mrefu inakaribia kuanza. Kwa hiyo jezi hizi ambazo tumezipata zitatusaidia sisi pamoja na mashabiki wetu. Kutokana na mwanzo tulikuwa vifaa vipo, lakini sio kama hivi sasa ambavyo vipo, kwa sababu sasa hivi tumepata udhamini mkubwa kuliko ule wa mwanzo. Kwa hiyo tunatarajia kufanya vizuri katika mashindano ya ligi daraja la tatu.